Yes, mtazamaji wa Nteze Media, yes, karibu tena leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Siku kadhaa imebaki, siku moja tu kuelekea mchezo wa kesho tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba atakuwepo nyumbani dhidi ya Al Masry pale Lupaso kwa Mkapa Dar es Salaam. Siku hii ya leo kocha wa timu zote mbili wamezungumza kuelekea mchezo. Kwa upande wa Simba Sports Club, FADLU Davids amezungumza kwa upande wa mashabiki wapenzi chama wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huo wa kesho wa Simba dhidi ya Al Masry majira saa 10 kamili za jioni pale kwa Mkapa Dar es Salaam. Vitu ambavyo kocha FADLU Davids amevizungumza, kwanza amezungumzia maandalizi ambayo Simba wameyafanya toka hapo walipotoka pale nchini Misri kufika hapa nchini Tanzania mpaka sasa kikosi kiko vizuri kabisa, wachezaji wote wana hamasa kuelekea mchezo huo wa kesho ambapo mnyama Simba anahitaji alama tatu, anahitaji kuvuka kuelekea nusu fainali katika mchezo wa kesho. Lakini pia kocha FADLU Davids amezungumzia kwanza ushindi wa Simba ni muhimu, kwanza atafute mabao mawili wa level scoreboard and then hapo tutajua mabao mengine yatatokea sehemu gani, kitu ambacho amekisisitiza sana siku ya leo kocha FADLU Davids. Pia kitu ambacho pia amekisisitiza ni the way Simba wanaweza kuwataka katika njia ya kushambulia, yani counter attack kwa kutokea nyuma, na pia kuwafanya washambuliaji wale wa juu, yani Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis Mgadaji na Elie Mpanzu kufanya vizuri zaidi kama waliofanya katika mchezo ulio pale nchini Misri. Ni kitu ambacho coach FADLU Davids amekizungumza. Lakini pia coach FADLU Davids ameulizwa swali kuhusiana na nafasi ya mshambuliaji kwa upande wa Leonel Ateba. Je, anaweza kwenda na Steven Desse Mukwala kwa sababu kwenye ligi amefanya vizuri kabisa kabisa na ana contribution sawa na Ateba. Kocha FADLU Davids akajibu swali hilo akasema kama kocha na timu wao hilo wanalitambua vizuri kabisa. Kikubwa zaidi amekisisitiza kwa timu yote ya Simba Sports, aidha ni Steven Desse Mukwala au Leonel Ateba, wote washirikiane katika kutafuta nafasi ya kufunga goli. Lakini zaidi kocha FADLU Davids amesisitiza kwa upande wa Simba Sports inatakiwa kupata mapema kabisa ili kutoa pressure zaidi kwa timu pinzani hiyo Al Masry, kujipa nafasi zaidi ya kuwapa pressure na kufuzu kuelekea pale nusu finali katika mchezo wa kesho. Swali lingine ambalo kocha FADLU Davids aliulizwa ni upande wa Steven Desse Mukwala, je, anaweza kuanza katika mchezo wa kesho? Kocha FADLU Davids akasema hatuwezi kuanza strike mbili kama team, sisi tumepokea maswali yenu na pia tutafanyia kazi. Huyu ni coach FADLU Davids katika mchezo wa kesho wa Simba dhidi ya Al Masry pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia coach FADLU Davids akasisitiza zaidi kwa upande wa referee awe ni fair, awe fair kabisa, sababu wachezaji wa timu za Uarabuni wanapenda sana kupoteza. Na akasema pia coach FADLU Davids wanatakiwa kuhakikisha wanacheza dakika 60 za mchezo na vitu vingine 90 za mchezo ili kuhakikisha mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Haya ni maneno ambayo leo coach FADLU Davids amezungumza tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Al Masry pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na nje ya box Nteze Media imetazama kitu hiko, na mimi nawatakia kila la heri kupitia Nteze Media, wafanye vizuri kabisa, wakilishe nchi ya Tanzania katika kimataifa taifa kupitia Nteze Media. Tunatakia kila la heri Sports kuelekea nusu finali dhidi ya Al Masry mchezo wa kesho, wapate bao kutosha. Simba Sports wafuzu zaidi kuelekea nusu finali. Hii ni nje ya box ya Nteze Media, pita kwenye page ya Nteze Media TZ.